Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Wabunge wa Ufaransa wamepiga kura ya kutokuwa na imani ya serikali, hatua ambayo imelitumbukiza taifa hilo katika mzozo mkubwa wa kisiasa unaotishia uwezo wa serikali kukabiliana na nakisi ya bajeti. Wabunge wanaoelemea mrengo mkali wa kulia na wa kushoto waliungana kuunga mkono hoja ya kutokuwa na imani na Waziri Mkuu Michel Barnier kwa wingi wa kura 331. Sasa waziri mkuu huyo anapaswa kukabidhi barua ya kujiuzulu pamoja na serikali yake kwa Rais Emmanuel Macron, hatua inayoifanya serikali yake iliyodumu kwa miezi 3 kuwa miongoni mwa zile zilizokaa madarakani kwa muda mfupi zaidi tangu mwaka 1958. Vyama vya mirengo ya kulia na kushoto vimemwadhibu Barnier kwa kutumia kwake madaraka yake maalum ya kikatiba kutekeleza sehemu ya bajeti ambayo haiungwi mkono na umma bila ya kupata idhini ya bunge, ambapo serikali yake haina wingi wa kutosha. Rasimu ya bajeti hiyo ilikuwa inataka euro bilioni 60 ili kuziba nakisi. Kabla ya kura kupigwa, Barnier aliwaambia wabunge kwamba nakisi iliyopo isingeliweza kuondoka kwa hoja ya kumwondoa yeye madarakani na kwamba serikali yoyote itakayokuja baada yake itakumbwa na tatizo hilo hilo. Hii ni mara ya kwanza kwa serikali kuangushwa kwa kura ya kutokuwa na imani bungeni tangu mwaka 1962. Hatua hii, wachambuzi wanasema, ilichangiwa sana na uamuzi wa Macron kuitisha uchaguzi wa mapema mwezi Juni mwaka huu, ambapo matokeo yake yalikuwa ni bunge lililopasuka likiwa na wabunge wengi kutoka upinzani. Kutokana na kuporomoka kwa serikali hii, sasa Ufaransa inaelekea kuumaliza mwaka huu bila serikali madhubuti wala bajeti ya mwaka 2025, ingawa katiba inaruhusu kuchukuliwa hatua maalum ambazo zitaepusha kufungwa kabisa kwa shughuli za serikali kama ilivyo kwa Marekani. Kwa upande mwingine, mpasuko wa kisiasa wa Ufaransa utadhoofisha zaidi Umoja wa Ulaya ambao tayari unakabiliana na kuporomoka kwa serikali ya mseto nchini Ujerumani wiki chache kabla rais mteule wa Marekani Donald Trump kurejea ikulu ya White House mwezi ujao. Pamoja na hayo, tufahamu ni namna gani mpasuko huu utaiathiri Ukraine. Waziri wa ulinzi aliyemaliza muda wake Sebastien Lecornu ameonya pia kwamba mpasuko huo unaweza kuathiri msaada wa Ufaransa kwa Ukraine. Chama kinachoelemea mrengo wa kushoto cha LFI kimemtaka Rais Macron mwenyewe kujiuzulu. Kiongozi wa mrengo mkali wa kulia Marine Le Pen, ambaye kwa miaka kadhaa amekuwa akikijenga chama chake cha National Rally kama serikali inayosubiri kuapishwa, amesema ingawa hashinikizi kujiuzulu kwa Macron, lakini shinikizo dhidi yake litazidi kukua na hatimaye mwenyewe anapaswa kuchukua uamuzi huo. Ikulu ya Elysee imesema Rais Macron atahutubia taifa hivi leo, huku vyanzo vitatu tofauti vikiliambia shirika la habari la Reuters kwamba huenda rais huyo akateua waziri mkuu mpya haraka kabla Jumamosi.